Mradi huu ulianza mwezi Oktoba 2021 na tunatarajia mradi huu ukamilike Septemba 2022. Thamani ya mradi huu ni Tanzania shilingi bilioni 9.18. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 60. Mradi huu unatekelezwa na wakandarasi mbalimbali. Tuna mkandarasi mwingine anaitwa SBS Solution. SBS Solution ni mkandarasi ambaye yuko Kenya. Yeye kazi yake ilikuwa ni ya kujenga tenki la material ya zinc aluminium. Teknolojia hii ni mpya kwa hapa Tanzania. Teknolojia hii sana sana iko South Africa na Kenya. Lakini kwa hapa Tanzania, mamlaka ya maji safi Tanga ndio imekuwa ya kwanza kujenga tenki hili lenye ujazo wa lita milioni 1. Ujenzi huu umechukua muda mfupi sana na kwa sasa hivi umekamilika asilimia 100 kabla ya kazi zingine zikukamilika. Gharama ya mradi huu wa hili tenki ni milioni 440. Mradi huu umechukua miezi mitatu, kwa maana ya kwamba ujenzi wa foundation ulichukua kama mwezi mmoja na kudeliver material imechukua kama miezi miwili, lakini installation ya tenki lenyewe imechukua siku 9 tu, tenki likawa limekamilika. Kwa sasa hivi hapa ninapozungumza hapa, yeye ndio amekuwa wa kwanza kukamilisha mkataba wake kwa utekelezaji, kwa maana ya installation ya tenki lenye cubic mita 1000. Na hapa tulipo tunasubiria tu wakandarasi wengine wamalize ili tuweze kuunganisha, tuanze kuingiza maji kwenye tenki na tuweze kuyaelekeza kwenda kwa watumiaji. Itambulike kwamba mradi huu wa uboreshaji unaboresha kwa maana ya kwamba kuongeza ile production. Production inaongezeka kwa cubic meter 15,000 per day. Tulikuwa tunazalisha 30,000. Mtambo wetu umefikia kikomo cha kuzalisha 30,000 na demand kwa sasa hivi ni 37,000. Hapa tunapozungumza tunazungumzia mpaka Muheza. Lakini mamlaka ya maji Tanga ilienda mbali zaidi. Imefanya huu upanuzi wa clarifier pamoja na filter kwa maana ya kuongezea ujazo wa cubic mita 15,000. Zitatumika 7,000, zitabaki 8,000 kama extra. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya kukamilika kwa mradi huu wananchi wote wa Tanga watakuwa wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa masaa 24 kwa siku 7. Na wananchi wa Muheza vile vile na wenyewe wataendelea kupata maji kama ilivyopangwa, kwa maana ya kwamba kila siku kwa siku 7.